Baba, neno moja nalolifahamu, ukiamrisha vinakamilika. Ukiamrisha vinakamilika. Asante kwa ajili ya leo. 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 Amen. Tuketi. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hajatosha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haijatosha. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. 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 Leo wakati na kabla sijaondoka Dar es Salaam, saa majira kama saa 9 niko na sali madhabahuni. Alichonielekeza leo ni kwa habari ya kuachilia baraka za umiliki kwenye maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo kama umekuwa una shauku ya kuona unamiliki vitu vyenye ongezeko, basi leo kaa tayari katika jina la Yesu. Na tutakuwa na mass prayer, na baada ya hapo nitabariki kila ambaye yuko kwenye ibada hii, nitapita na kuomba naye. Amen. Amen. Kutoka 1:10, kutoka sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka 13.
Neno la Mungu linasema, haya na tuwaendee kwa akili, wasije wakaongezeka. Tena ikitokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Basi wakaweka wasimamizi juu yao, wawatese kwa mizigo yao, nao wakamjengea Farao mji wa kuwekea akiba, Pithomu na Ramesesi. Lakini kwa kadri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea, nao wakachukiwa na kwa sababu ya wana wa Israeli. Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazungumza kwa habari ya wana wa Israel walipokuwa wako Misri, na Biblia inazungumza aliinuka Farao asiyemfahamu Yusufu, na Yusufu alikuwa hayupo. Na alipoinuka Farao asiyemfahamu Yusufu, alikuta wana wa Israel wako wengi na wa kutosha. Na Biblia inasema aliwacheki wana wa Israel, alipoona ni wengi kuliko wao, lakini wingi wa wana wa Israel haukuwa sababu. Kilichoogopesha ni ile nguvu ambayo wana wa Israel walikuwa nayo. Kwa hiyo walivyoangalia wana wa Israel, waliwaona wako wengi, lakini wana nguvu kuliko wao. Biblia inasema kitu cha kwanza ambacho wao walikifikiria, waliwafikiria kuwatenda kwa akili. Na kwa nini walifikiria kuwatenda kwa akili? Maana yake hofu yao ni Israel wasije wakaongezeka. Israel wasije wakaongezeka. Na wanasema tena ikitokea vita, nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii, na kutoka katika nchi hii. Nisikilize kwa makini. Israel wako Misri. Amefariki Yusufu, akafariki na Farao, lakini katika system ya kiti cha utawala akainuka Farao mwingine asiyemfahamu Yusufu. Lakini alipoinuka Farao huyu, kitu kilichotengeneza hofu katika ufalme wake ni kwa kadiri wana wa Israel walivyokuwa wengi, lakini ni kwa kadiri ya nguvu iliyoko ndani ya wana wa Israel. Lakini wingi wa wana wa Israel ulitengeneza hofu kubwa sana kwao. Na Biblia inasema, anasema tuwatende kwa akili wasije wakaongezeka. Wasije wakaongezeka. Wasije wakaongezeka. Maana yake hofu ya Farao ilikuwa ni uwezo ulioko ndani ya wana wa Israel. Hofu ya Farao ilikuwa ni kwa habari ya ongezeko, kwa sababu alijua hawa watu wakiongezeka, hawa watu wakiongezeka, wakiongezeka, maana yake likitokea jambo lolote Israel wao ndo watamiliki. Lakini apart from Israel kumiliki, bali Israel watatoka. Na Israel wakitoka ndani ya ardhi ya Misri, maana yake hapata kuwepo na baraka zozote ndani ya nchi ya Misri. Maana yake kwa lugha nyingine, wao walifahamu baraka ambazo zipo katika nchi ya Misri ni kwa sababu ya wana wa Israel. That's why watu wengi ambao wanakutengenezea limitation usivuke. Watu wengi ambao wanakutengenezea mazingira ambayo si mazuri usivuke kutoka hapo ulipo, ni kwa sababu wanajua ability, uwezo ulioko ndani yako. Na kwa sababu wanajua uwezo ulioko ndani yako, hofu yao wakikurelease ule uwezo ulioko ndani yako, utaachilia ongezeko katika maisha yako. Na ongezeko likiwepo kwenye maisha yako, automatically ni lazima utamiliki. Kwa hiyo vita ya Farao na Israel ni Israel watakavyoongezeka watatoka. Na Israel wakitoka katika utumwa tuliowaweka, maana yake huko wanapoenda wataenda kumiliki. Na Israel wakitoka, maana yake sisi tutabaki watupu, tutabaki empty, kwa sababu kujaa kwetu sisi kwenye maisha, baraka ambazo tunaziona sisi kwenye maisha ni kwa sababu kuna watu tunawatumikisha. Ni sawa na kazini, bosi wako anajua kabisa, yani wewe ndo mashine yake, yani wewe ndo your working machine. Ni lazima kila barua ikija ya uhame ofisi au nafasi yako iongezeke, ni lazima akutende kwa akili, ni lazima aizuie. Kwa nini aizuie? Kwa nini aizuie? Anaizuia kwa sababu wewe ndio survival yake, wewe ndio mashine yake. Maana yake wewe utakavyoondoka, nani mwingine atakuja kuwa capable kudeliver the way unavyodeliver? Ndio maana Farao anasema Tuwatende kwa akili. Tuwatende kwa akili. Maana yake vita ya Farao kwa Israel ni kwa habari ya kuongezeka. Maana yake in our life, kwenye maisha yetu, pasipo kuongezeka hakuna unachoweza kukimiliki. Pasipo kuongezeka hakuna unachoweza kumiliki. Biblia inasema Israeli walijenga majengo kwa ajili ya akiba. Maana yake hawa watu, akiba yote ya nchi ya Misri ilitegemea nguvu ambayo ilikuwepo kwa wana wa Israeli. Ni sawa ukiwa na mshahara ambao haukutani tarehe moja. Yaani una mshahara ambao haukutani tarehe moja. Ni sawa ukawa una survive kwa madeni. Maana yake hautakiwi hata kufunga utafute tatizo liko wapi. Ni moja kwa moja unajua una shida ya ongezeko. Ndio maana mshahara haukutani mwezi unaofuata. Kwa hiyo kama mshahara haukutani mwezi unaofuata, maana yake una shida kwenye ongezeko. Na hii shida ya ongezeko, nyuma ya kuwa na changamoto kwenye ongezeko, kinachotafutwa ni nguvu yako ya umiliki. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. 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 It's very easy for the devil, ni rahisi kwa shetani kuangalia 10 years to come, miaka 10 ijayo, na akiangalia miaka 10 ijayo, akiona ukuu ulioko ndani yako, akiona ukuu ulioko ndani yako, na akijua ukuu ulioko ndani yako utakutengenezea ongezeko kwenye maisha yako, ni lazima akutende kwa akili. Nilipomaliza chuo, sikuwaza kwa wakati huo kwamba, wala sikuwa na appetite, wala sikuwa na appetite, au kwa lugha sasa wanasema vibe, sio nashona, wala sikuwa na vibe ya kushika hii microphone nianze kufundisha watu. My vibe ilikuwa nifanye kazi, kae ofisini, nipigwe na kiyoyozi, ni sign document na nini. Na hata nilichokisomea International Relations and Diplomatic, mambo ya kibalozi. Unajua ukiwa balozi hutumii nguvu. Na wakati tumaliza sisi no intake ya mwanzoni mwanzoni. Kwa hiyo ukiwa chuo unawaza kitoka hapa foreign affairs. Na si chuoni watu tulikuwa tunasoma kozi yetu, lazima uwe smart. Tulikuwa tuvaa hata jeans. Ni official dress. Na ikatokea kuna mwaka ukafanyika World Economic Forum. Nikawa kati ya watu waliohudhuria. Nikaona lifestyle ya maambassador. Nikasema haki. Nikasema Mungu, haya ndo maisha. Haya ndio maisha. Hallelujah. Haya ndio maisha. Kwa nilipomaliza nikadecide kusafiri na kuondoka. Nikaishi nje ya Tanzania. Nikaenda kuishi nje ya Tanzania. I'm telling the truth. Hata kazi ya kufagia choo nilikosa. Hata kazi ya kudeki nilikosa. Hata kazi ya kuosha bakuli nilikosa. Kwa hiyo nikawa naishi kwenye kigeto, kwenye kichumba, nalala chini. Kwa hiyo na hela ikiwa inatoka kila siku, mahali ambako hauna mjomba, hauna shangazi, hakuna kinachoenda. Siku moja nikapost kitu kwenye Facebook. Kipindi kwa Facebook na trend sasa. Nilipopost, mtu mmoja akanifuata inbox. Akaniambia praise the Lord. Nikamwambia amen. Akaniambia can we meet? Nikamwambia yes, niko kwenye mall. Nikamtajia mall ambao nipo. Akaniambia mimi pia niko hapa hapa. I'm looking for pizza. Nikaenda kukutana naye. Tukadiscuss vitu vingi sana juu ya Mungu. Nasema huyu jamaa mbona ananichelewesha mimi nikafikia bana deal. Labda ni watu ambao wanaangalia kwenye mtandao wanatoa deal upata kazi. Yule mtu akaniinvite kwenye Fellowship. Nilivyoenda kwenye fellowship, ilikuwa fellowship ya watu 25. Nguvu za giza zilifumuka kupita kawaida. Yule jamaa alikuwa very happy, ila mimi I'm not happy kwa sababu I'm not there for that. Siko pale kwa ajili ya hicho. Tukamaliza, akanipeleka sehemu moja nikala vizuri sana. Siku ikawa imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunaondoka baada ya kula, tukapita fuel station. Wakati tunaweka mafuta, kuna wengine pia nao unajua kule unachomoa afu unaweka. Sio sisi, ya 10,000. Una punch, unakuchomekea, unachomeka mwenyewe, unaweka kadi yako, unaondoka. Nikamwona mtu mmoja nikamsalimia, nikamwambia praise the Lord. Praise the Lord Mrs. Pastor. Nikamsalimia. Ni kitu kilikaa ndani yangu nimsalimie kwamba Bwana Yesu asifiwe mama mchungaji. Kumbe anaenda kuolewa na mchungaji. Akashangaa. Akaniambia you the man of God. Nikamwambia somehow where can I get you? Nikampa namba yangu. Akaniinvite kanisani kwao. Nikaenda. Nikahubiri. Watu wakapona. Watu wakafunguliwa. Bado I was not happy. Kwa sababu sikuona ongezeko ndani ya hicho, ndani ya hicho, ndani ya hicho. Siku moja nikiwa nimelala, nikapata a dream. Nilipopata ile dream inanionyesha I have nilizama nirudi wapi? TZ, Tanzania. Sasa nilivyoamka swali nilojiuliza, mbona nitarudi Tanzania kimaskini na sina fedha? Narudi vipi? Akili nyingine inaniambia hapa hapa tutamiliki. Mbona kwa Tanzania wako na miliki unapishana nao? Hapa hapa ni utamiliki. Lakini kumbe baraka zangu mimi hazikuwa kwenye kutoka wapi? Tanzania. Baraka zangu mimi zilikuwa ziko wapi? Hapa. Lakini ili adui anidivert, anihamishe, ni lazima anitende kwa akili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa simu yangu ikafa, kwa nikawa na simu ya kitochi. Ngoja nikaenda internet cafe. Nilipofika pale, naingia nikakuta test za yule mama mchungaji wa petrol station. Akaniambia, are you still around? Nikamwambia yes. Oh, we have been looking for you. Uje kanisani kwetu. Sasa nikamwambia Mungu, mbona hali ni tete? Roho Mtakatifu ananiambia nenda. Kumbuka sina nauli. Kumbuka sina nauli. Watu wakikaa nje ya nchi wanatakata, mimi nimepauka. Basi nikamwambia yes, no problem. Kwa hiyo nikaenda that Sunday. Nimefika ile Jumapili. Nimefika ile Jumapili nimesimama tu kwenye altar. Na Mungu Bwana ni wa ajabu sana. Simama tu kwenye altar. Nakumbuka nilihubiri that day. Nilihubiri, yani kumbuka neno la mimi ni Mnyamwezi, kwa neno la Kinyamwezi nilihamishia kwenye Kiswahili alafu Kiingereza. Lakini flow ilivyoshuka. When I was preaching, watu walikuwa wananyanyuka kwenye viti wanakuja kunibariki pale. When I was preaching. Na nilikuwa nahubiri huku nimefunga macho, kwa nilikuwa sioni chochote. Na kuja kusema amen. Kanisa zima. Kanisa zima kama amelazwa hivi, mchungaji anaangalia namna hii. Kamaliza ibada, mchungaji akamwambia watu wake, na jioni tena. Wakasema yes pastor. Kwa na jioni tena. Nilipomaliza ibada, mchungaji akaniambia, Mungu amenisukuma nikubariki. Akanibariki. Niliporudi chumbani nikafungua nikakuta mzigo ule. Roho nyingine ananiambia si hapa hapo utabarikiwa. Nikala nao hivi ule mzigo. I'm telling the truth story about me. Usiku nikapewa warning, go back. Mimi nasema nikirudi hivi nitarudi nyumbani kwa aibu. Kwa nini? Kwa aibu. Kesho yake nikapokea simu Ya yule mtu ambaye alinikaribishaga kwenye fellowship. Man of God, are you still around? Nikamwambia yes. Nitakuona jioni. Nimemaliza akanicheki mtu mwingine, man of God, are you still around? Wakati ndakutana na huyu mtu mwingine, kumbe yuko na rafiki yake, wana drive kwenda kwenye mji mwingine kwa ajili ya mapumziko ya holiday. Kumbe rafiki yake ni mmoja ya madirector wa kampuni moja ya ndege. Wakati tunaongea naye pale, so when are you planning to go back? Roho Mtakatifu akaniambia waambie kesho. Ah, tomorrow, but no problem. One of my boy atakupigia asubuhi. Nikaenda kukutana na jamaa jioni, akaniuliza, when are you going back? Watu wangapi wana swali hili? Swali hili? Huyu akaniambia, Mungu ananigusa nikulipie tiketi yako, but I have nothing. Naenda kukopa ili nilipie tiketi yako. Nikasema mimi ni nani mpaka nibishe? Kesho yake kumefika, nimeshapaki vitu vyangu, watu wa ndege wakanipigia wakaniambia tuna maelekezo yako. Tiketi ambayo nilipaswa nilipe dola 700, wakaniambia unatakiwa ulipe dola 250 discount hiyo. Mimi nani mpaka nipinge? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka na mzigo mwingine Jumapili nilipata. Yule jamaa akaja na dola 400, akaniambia nimefanikiwa kukopa dola 400. Kwa nikitoa dola 250 nabaki na shilingi ngapi? Plus ule mzigo mwingine. Lakini bado roho inagoma. Cheki akili jinsi ilivyo. Hakuna kitu kibaya kama adui yako akatumia akili kukandamiza. Nikarudi Tanzania. Nilirudi kama Naomi. Yule Naomi akati anarudi Bethlehem ya Yuda, alirudi ameinamisha kichwa hivi. Akamwambia msiniite tena nani? Naomi, mniite nani tena? Mara. Nikarudi. Kwa sababu nilichokitumia kule ni kingi kuliko kile ambacho nilifanyaje? Nimerudi nacho. Huko ndo kunaitwa kutendwa kwa akili. Adui anaweza akakutenda kwa akili. Lakini leo ukiniuliza wapi napenda kuishi, nakwambia TZ. Wakenya wanasema TZ, TZ Tanzania. And I'm so proud kukaa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndiko mahali ambako naona kuna hatua zangu za umiliki. Na baraka za maisha zinaanzia kwako wewe as an individual, lakini baraka zako pia zinahusiana na mji uliopo. Baraka zako ziko kwako na zinahusiana na mji ambao upo. Kama baraka zako ziko Dodoma, akili haiwezi kawa inakubali ukae Dodoma, kwa sababu siku zote adui anaangalia kutumia njia ambayo itakutengenezea wewe mazingira ambayo ni very comfortable. Bwana Yesu asifiwe. Ushawahi kuona mtu anayeng'ang'ania kukaa kwenye nyumba ya kupanga kwa sababu kodi ni ndogo? Na kama wameoana kwenye ndoa, mke akiinua tu sauti tuhame tukajenge, kelele zinazoinuka ni hatari. Kwa nini? Kwa sababu akili imekubali. Akili imekubali. Akili imekubali. Nilikuwa namgombea mke analia, mume wake ana cheti cha famasia, anafanya kazi kwa Wahindi miaka 18, na hiyo pharmacy wanatumia cheti chake, registration zote za kwake, na anaingia asubuhi anatoka saa 6 za usiku. But the man, he was very happy. Huko ofisini miaka na miaka, wenzako wanaenda wanajiongeza shule, wewe uko pale pale unasema nitaenda mwaka ujao, nitaenda mwaka ujao. Unasema there's always tomorrow, but me, I'm telling you, there's no tomorrow if there's no today. Nimeongea kidiplomasia. There is no tomorrow if there's no what? Today. Adui anapotafuta kukutenda kwa akili, anaweza kukuingiza kwenye biashara ambayo badala ikutengenezee faida ni kila siku madeni. Madeni. Wakati kitaalamu unaambiwa biashara lazima i break even point baada ya muda fulani. Wewe paka ule muda wa ku break even point bado una undergo loss. Una undergo loss.
Na bado ukienda kwenye mambo unasema asante Jehova kwa ajili ya hii biashara. Ninajua tu kuna siku Baba utaitengeneza njia. Na mimi nakuuliza which way? Njia ipi? Farao aliona nguvu iliyoko ndani ya hawa na akajua akiwaachia wataenda kumiliki, kwa sababu ndani yao kuna ongezeko. Ndani yao kuna ongezeko. Haujawahi kuona mtu kuanzia form 1 mpaka form 4. He is very bright. Form 4 anapofika ili avuke, anapata zero. Haujawahi kuona mtu he is very bright, anakuja kukosea baadaye, na kila mtu anaweza akapoint finger, lakini kumbe kilichokuwa kinatafutwa kwake ni ongezeko. Na hamna vita kubwa kama vita ya ongezeko, kwa sababu the devil knows, shetani anajua once mtu akiongezeka atamiliki. Hivi do you know kuna mtu ambaye hawezi kuja kufurahi hata siku moja ukiendesha gari yako. Hivi unajua kuna mtu anapenda tu mlilie shida, mshahara wangu hautoshi. Na by the way hana any solution kwako. Biblia inasema Farao akaamua kuinua wasimamizi. Farao anainua wasimamizi ili waweze kuzuia ongezeko la wana wa Israel. Na hao wasimamizi walihakikisha wanaongeza mateso na mazingira shurutishi kwa wana wa Israel. Watu wengi wanaopitia vita ya ongezeko, mara nyingi mazingira yanakuwa ni magumu sana kwao. Kama ni kazini, unajikuta mazingira yako ya kazi ni magumu. Kama ni kwenye biashara, unakuta mazingira yako ya biashara ni magumu. Kama ni kwenye familia, unakuta mazingira yako ni magumu. Kwa sababu kuna wasimamizi wanaokucontrol. Kuna wasimamizi wanaokucontrol. Kuna wasimamizi wanaokucontrol. Kuna wasimamizi ambao kila wanapoona hatua zako za ongezeko juu yako, nao wanatoa ripoti kwamba tumeona sasa ana plan ya kununua kiwanja. Ushawahi kujiuliza mtu na akili zake timamu anaenda kununua plot, kununua kiwanja, alafu anakiacha kama miaka miwili hivi au mitatu, hakikumbuki kabisa, wala njia haikumbuki. Na kila anapofikiria kujenga, ndipo akili nyingine inamwambia, kwa nini milioni 10 usiingize kwenye biashara? Unajua kujenga ni kuzika hela. Anajikuta anaingiza milioni 10 kwenye biashara, biashara ina collapse, inakufa. Kwa hiyo apart from yeye kuongezeka, anarudi nyuma. Apart from yeye kuongezeka, yeye anarudi nyuma. Angalia, kwenye kila ongezeko kwenye maisha yako kuna package ambayo Mungu anakuwa anaiachilia kwako. Kwenye kila ongezeko kwenye maisha yako kuna lifurushi. Yaani unaweza usinielewe, kama vile ambavyo kuna ronga, si ronga naye, si ndio eh? Si kuna cha asubuhi Tigo, vile si package, zile si vifurushi. Na kila kifurushi kinatokana na aina ya fedha ambayo unaiweka. Halo. Mwambie mwenzako kuna ongezeko kwako na umiliki. Mwenzako kuna ongezeko kwako na umiliki. Jumapili nilitoa mfano nikasema mara yangu ya kwanza kushika dola ilipotea. Nilitafuta paka kwenye neti chumbani. My first time kushika dola. Kushika dola. Sitasahau wakati naendesha Carina TI. Carina TI. Miaka mingi iliyopita. Nikaichoka Carina, nikawa natamani another car. Nikasema naiuza. Wakati nasema naiuza, nikasema sitaikatia insurance kwa sababu naiuza. Mchana nikapata mteja wa milioni 8 kamili, nikamwambia staki, nataka na nusu, siuzi shida.
Mteja akaondoka. Usiku natoka ofisini saa 9:30 pale Mwenge, nilifyatuliwa Karina ka right off. Haina insurance. Haina insurance. Haina insurance. Yes, Mungu alinitoa salama, lakini roho iliuma. Kulirudisha katika uhalisia wake iwe gari tena ni milioni 4.5, nikapewa hesabu. Na mchana wake nimekataa milioni ngapi? 8. Sio vita ya ongezeko hilo. Nikafikiri fundi ananidanganya, nikaenda Kariakoo paranganyana mule. Tena nikaona nilivyoenda mimi ndo spare ziko juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikutana na mwanamke mmoja namwombea, kila akipata mshahara akienda saluni ndio dry, umeme utakatikia kwenye dry nini sijui nini. Kwa nywele zinaungua. That's why kuna watu kila fedha ikiingia ndipo matumizi yanakuja. Utasikia kuna fulani anaumwa, alafu ukiangalia sasa wewe ndio baharesa wa familia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni vita ya ongezeko. Na all the time kwenye vita, wewe angalia, siku zote vita ya ongezeko inamshambulia mtu anapokuwa anatakiwa ahame kutoka kwenye kiwango kimoja aende kwenye kiwango kingine. Mwambie mwenzako nilichokisema. Mgeukie mwambie. Mgeukie mwenzako. Unajua pia kwenye maisha pia ya kumwomba Mungu, jamani, mbinguni tutaenda. Na kuhakikisha mbinguni tutafanyaje? Lakini kuishi duniani ukiwa uko broke ni mateso kuliko kufa. Kuishi duniani uko broke, kwanza asiye nacho haheshimiki. And you have to know, 99% ya wanaokupenda wanakupenda kwa sababu you have something. Narudia tena, 99% na kuachia only 1%, 1% tu ya wanaokupenda wanakupenda kwa sababu there is something wana gain kutoka kwako. Mwambie mwenzako nilichosema. Mwambie mwenzako nilichosema. Ndio maana wazazi wetu wa TTCL, wazazi wetu wa TTCL waliokuwa na maisha ya kuweka ndugu 10 kwenye nyumba na watoto wake mpaka wanabanana na ndugu chumbani. Mimi I cannot do it. Na upendo wa agape, lakini upendo wa agape ni nao na huruma kabisa ya agape, si ndio? Unasababisha mpaka mtoto wako akifanikiwa anaona tabu kukusaidia wewe. Na wewe ukiangalia ulikuwa na hapa priority ya kuwasaidia ndio wamekusahau kabisa. Ndio maana duniani unaweza ukawatengenezea watu njia ya kufanikiwa kwenye maisha na usipate tunda lolote jema kutoka kwao. Ukaambuliwa kusimangwa, ukaambuliwa kuumizwa, kwa sababu ni nature ya wanadamu. Wanadamu wanaorudishaga neno asante ni wachache. Ikiwa Yesu kwa Yesu alirudi mmoja, sembuse wewe. Huyu ni Yesu mwana wa, alirudi huyu kusema asante. Ndio maana ukitaka ujitese kwenye maisha ni ukae utende wema, usubirie asante, utakesha. Bwana Yesu asifiwe. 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 Ndio maana wazazi wetu wengi wa TTCL, acha E4G, Walitenda wema na hata wakashindwa kuongezeka kwenye maisha yao, wakaishi kwa kujibana. Lakini leo waulize, wengi wanufaika wakifa, ndipo tutakumbuka fadhila, tukuzike kishujaa. Lakini wakati uko hai je? Bwana Yesu asifiwe. Sasa Israel kuna mbegu ya ongezeko kwao, na adui anajua hawa wakiongezeka nitashindwa. Leo katika jina la Yesu tutaenda kushughulika na wasimamizi wote ambao wana control ongezeko lako kwenye maisha yako. Haijalishi hao wasimamizi wanatoa taarifa kwa Farao, lakini leo tutaenda kushughulika nao ili waweze kuashiria barabara yako. Na mara nyingi watu wanaopitia changamoto kwenye umiliki na ongezeko ni watu ambao wanaishi maisha ya vitu vyao kuharibika, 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 kuharibika. Na tabiri juu yako katika mwezi huu wa 10, ukaone ongezeko kwenye maisha yako, ukamiliki katika maisha yako, ukaone ongezeko katika maisha yako, ukaone kukimbia katika maisha yako. Ngoja nikupe mfano huu wa mwisho. Kitabu cha Zekaria. Oh, Rabasanda. I feel the power. Sharadai basa. Orimandararia. Zekaria 2 sura ya 2 mstari wa kwanza. Kisha nikainua macho yangu nikaona, natazama mtu mwenye kamba ya kupimia mkononi mwake. Ndipo nikasema, unakwenda wapi? Akaniambia, ninakwenda kupima Yerusalemu, nione upana wake ulivyo na urefu wake ulivyo. Sema upana wake ulivyo na urefu wake ulivyo. Natazama yule malaika aliyesema nami akasimama karibu na malaika mwingine, akatoka ili kuonana naye. Naye akamwambia, piga mbio, kamwambie kijana huyu na kusema, Yerusalemu utakaliwa na watu kama vijiji visivyo na kuta. Kama vijiji, sema kama vijiji visivyo na kuta. Pigia mstari hilo neno au highlight hapo. Kwa sababu ya wingi wa watu na mifugo iliyomo ndani yake. Kwa maana mimi asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuzunguka pande zote, nami nitakuwa uwa utukufu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema akiwa katika hali hii ya maono, Zekaria anamuona mtu aliye na kamba. Akiwa katika hali hii anaona mtu aliye na kamba, na huyu aliyekuwa ameshika kamba alikuwa anaenda kupima Yerusalemu, na alikuwa anaenda kupima urefu na mapana. Maana yake alichokuwa anakifanya, ile kamba kiroho ilikuwa inawakilisha kipimo, na kipimo hiki ambacho alikuwa anaenda kupima ni kipimo kwa ajili ya kuzuia ongezeko ndani ya Yerusalemu. Lakini Zekaria akamuona huyo mtu aliyekuwa ameshika kamba, ambaye alikuwa anaenda kupima mji wa Yerusalemu. Maana yake alikuwa anaenda kutengenezea mipaka Yerusalemu. Maana yake alikuwa anaenda kuzuia ongezeko na umiliki wa watu ndani ya Yerusalemu. Lakini Biblia inasema akaonekanika, na alipoonekanika, Biblia inaniambia ya kwamba akaenda akazuiliwa, Na alienda kuzuiliwa ni kwa ajili ya kuzuia asiweze kupima. Maana yake vita ambayo ilikuwepo ni vita ya ongezeko. Maana yake hawa waliotuma mtu achukue kamba ili akapime, alikuwa anajua tusipopima tukawazuia ndani ya saizi fulani. Maana yake kama ni saizi ya XL, maana yake hatakiwi kuongezeka. Kama ni saizi ya large, hatakiwi kuongezeka. Kama ni saizi ya 10, hatakiwi kwenda hata 10.1 au 10.05. Biblia inasema ya kwamba Mungu akainua macho ya mtumishi wa Mungu akayaona. Kama alivyonituma Jumatano hii ya leo, ameinua macho yangu na nikaona mtu aliyeshika kamba akitafuta eneo uliopo ili aje akupime urefu wako na upana wako. Akishapima urefu wako na upana wako usiweze kuongezeka. Lakini Biblia inasema Mungu wetu halali wala hasinzii. Mungu wetu yuko active all the time. Mungu akatuma akamwambia, no, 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 no. Yamkini ulipima siku za nyuma, yamkini ulipima eneo lingine, lakini hapa hautapapima. Hapa patakaliwa na watu na mifugo itaongezeka, wala ukuta hautajengwa. I prophesy upon your life. Natabiri juu ya maisha yako, natabiri juu yako. Yamkini walikuwekea urefu kwenye eneo fulani, yamkini walikuwekea upana kwenye eneo fulani, lakini usiku wa leo tulipo mwezi wa 10, hawatakupima tena, hawatakupima tena, hawatakupima tena. Ninawaandikia tangazo likawafikie. Iwe ni ofisini kwako, tangazo liwafikie. Iwe ni kwenye ukoo, tangazo liwafikie. Iwe ni kwenye familia, tangazo liwafikie. Walikupima mwezi wa 9 mpaka wa kwanza, lakini mwezi wa 10 tukiwa tumebakisha miezi mitatu tumalize mwaka wa 2021, hawatakupima tena, hawatakupima tena, hawatakuzuia tena. Wewe ni mbarikiwa wa Jehova, hawatazuia ongezeko lako. Wajapo kuhuzunisha kwenye ongezeko, ndivyo Jehova atakuongeza, ndivyo Jehova atakupa hatua. Biblia yangu inaniambia alikuwa ameshika kamba, alikuwa hawazi kupima, alikuwa ameshika kamba anaenda kupima. Maana yake kama alipima urefu, alitegemea ule urefu. Kama alipima upana, alitegemea ule upana. Wacha nisimame juu kabisa. Ukisimama juu unaona cha chini. Na mimi natangaza juu yako, popote walipokuweka chini wakakupima, welcome October, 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 October. Hawatakupima tena, hawatakuzuia tena, hawatakurudisha nyuma tena. Wangapi wananielewa usiku wa leo? Wangapi wananielewa usiku wa leo? Haijalishi waliona ongezeko lako na wakainuka wakukandamize, wakainuka wakutese. Ramando roko shanda radaya. Ninageuza kila mateka ulionayo, kila mateka walipokuweka. Ayubu alibeba ongezeko. Shetani akachukua kamba kwa Ayubu, akaenda akapima watoto wa Ayubu, akapima mke wa Ayubu, akapima mali za Ayubu, vyote vikaharibika, vyote vikateketea. Lakini Ayubu akasimama akasema, ninajua mtetezi wangu yu hai, hatimaye atasimama. Amenituma anayeitwa mtetezi wako, amenituma anayeitwa mtetezi wako, ya kwamba walichukua kamba wakapime biashara yako. Umeishi biashara isiyoongezeka, umekaa ofisi moja isiyoongezeka, umekaa kwenye eneo moja la nyumba ya kupanga, hakuna ongezeko. Umekaa na mtoto mmoja, hauna mwingine. Umekaa kwenye maeneo yasiyo na ongezeko. Nimetumwa usiku wa leo. Popote walipozuia ongezeko, wacha kamba iondoke na mkono wa Bwana ukuinue. Wacha kamba ioroboshata radaya koramanda radia koramando rokoshanda radaya. Leo tunaenda kutabiri juu ya ongezeko lako.
Akaambiwa Yerusalemu itakaliwa na watu wara mashanda radaya. Na mimi natangaza juu yako, utakaa na kumiliki, wala ukuta hautajengwa, wala ukuta hautakaa. Umesoma hauna kazi, wanazuia ongezeko lako la uchumi. Lakini nawatangazia leo nikiwa madhabahuni mwa Jehova ya kwamba watashuhudia ongezeko lako la kazi, watashuhudia ongezeko, watashuhudia ongezeko. Kuna watu mmekwama kwenye maisha, hauoni wema wowote kwenye maisha, lakini usiku huu wa leo natabiri juu yako, natabiri juu yako ya kwamba liko tumaini kwenye maisha yako. Popote walipokukata ili usiongezeke, wana uwezo wa kukata matawi, hawana uwezo wa kuondoa shina, kwa sababu shina liko mikononi mwa Jehova. Haleluya! Wamekata matawi yako, unakosa matunda, lakini shina liko mikononi mwa Jehova. Yule mtu alipochukua kamba alifikiri Israeli wameisha, akafikiri Yerusalemu itakaa ukiwa. Haijalishi umekaa kwenye maisha ya ukiwa, haijalishi umekaa kwenye maisha ya kulia. Kilio cha mwenye haki ni usiku, lakini furaha yake ni asubuhi. Mwezi wa 10 ukawe ni mwezi wako wa mwangaza, ukawe ni mwezi wako wa nuru, ukawe ni mwezi wako wa nuru, ikawe ni mwezi wako wa nuru, ikawe ni mwezi wako wa nuru. Kuna watu mnapitia vita na haujui kwa nini unapitia vita. Nimetumwa nikwambie, kwa sababu ya nguvu ya ongezeko iliyoko ndani yako, ndio maana unapitia vita unayopitia, ndio maana unapitia vita unayopitia. Kuna watu leo ninaweka nukta juu ya vita zao za ongezeko. Ninaiweka hiyo nukta juu ya vita zao za ongezeko. Siweki alama ya mkato, ninaweka nukta, tunaweka nukta, ninaweka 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 nukta. Haijalishi wamekurushia mawe, walikurushia mawe kwa sababu kuna ongezeko kwako. Haijalishi walikusingizia kesi, walikusingizia kesi kwa sababu kuna ongezeko ndani yako. Haijalishi walikukataa, walikukataa kwa sababu ya wema ulioko ndani yako. Wacha nikwambie, ora mashandara, Raheli alipendwa na Yakobo. Yakobo akatumika miaka 7 na akumpata Raheli. Yakobo akajua kuna kamba nimewekewa ili nisivuke. Wacha nikwambie, Biblia yangu inaniambia Yakobo akatumika miaka 7 mingine akapewa Raheli. Maandiko anasema ndipo Bwana akaondoa aibu kwenye maisha ya Raheli. Ndipo Raheli akazaa mtoto anayeitwa Yusufu. Yusufu ni nani? Ndiyo aliyetengeneza ongezeko kwenye maisha ya Israeli. Ninaona mimba ndani yako, mimba ya ongezeko. Ninaona Yusufu ndani yako, ndio maana umepitia mahangaiko yote. Ninamuona Yusufu wako, ninamuona Yusufu wako, ninamuona Yusufu wako. Yusufu alipitia mahangaiko, mama yake aliteseka, baba yake mzee Yakobo miaka 14 ndipo anampata Raheli. Na hata alipompata Raheli, Raheli hakushika mimba kwa haraka, lakini kuna siku Mungu akaviringisha jiwe la aibu, Raheli akapata mtoto anayeitwa Yusufu. Yusufu aliyekuwa shujaa, aliyekuwa waziri mkuu. Ninaona ongezeko lako ndani yako litakalokupa nafasi zaidi ya ulionayo sasa. Pokea hiyo nafasi, pokea hiyo nafasi. Palipo na nafasi kuna fursa, palipo na nafasi pana nguvu. Ramashokotayaba raposataya.
Koramandaradaya, miaka 14 anachunga ng'ombe, lakini kumbe ndipo Yusufu anatafutwa. Ndio maana usinidharau kwa sababu ya mateso yangu, usinidharau kwa sababu ya ugumu wa njia yangu, usinitenge kwa sababu ya mazingira nayopitia, kwa sababu ndani yangu ninaye Yusufu, ninaye Yusufu, ninaye Yusufu, ninaye Yusufu. Ndio maana watu wenye mimba za mambo makubwa makubwa wanapitia mahangaiko makubwa makubwa. Nikitaka nijue ukubwa wa maisha ya mtu ni akiniambia hadithi ya maisha yake, akiniambia historia yake, nitajua ukubwa wa kesho yake. Don't give up. Usikate tamaa. Una mimba ndani yako, ila basataradaya. Mwenye mimba anabadilisha paka nguo ya kuvaa. Ukiwa na mimba, nguo inabadilika. Napozungumzia nguo, nazungumzia kibali. Unapokuwa una mimba ya jambo kubwa, unaweza ukakosa kibali, watu wakakufungia milango, watu wakakufukuza, lakini haimaanishi ya kwamba wameitoa mimba ulionayo, bali upo kwenye mchakato. Mwambie mwenzako, I'm still in the process. Mwambie bado niko kwenye mchakato. Aliye na mimba anachagua paka aina ya vyakula. Kuna saa unapita wakati mgumu, hata hamu ya chakula inakuwa haipo. Usikate tamaa, una mimba ndani yako, na hiyo mimba inakutesa, ndiyo mimba yenye ongezeko. Na tabiri mwezi wa 10 ukajifungue ulichokibeba, ukaone matokeo ulichokibeba, ukaone matokeo ulichokibeba. Kuna watu mtanunua viwanja na mtajenga nyumba zitakuwa kama uyoga. Nimemuona Mungu kwenye ujenzi. Kuna watu mtanunua magari, kuna watu mtaolewa, kuna watu kazi zitabadilika, kuna watu heshima itarudi, kuna watu watakuwa wazima kwenye afya zao. Ni kwa sababu ya restoration, ni kwa sababu ya urejesho. Hawatakupima tena, hawatakukandamiza tena, hawatakupima tena, hawatakupima tena. Kuna watu kuanzia tu ukitoka kwenye ibada, karamando roko shandarada, koramando roko shandarada, koremanda rababo ramanda randaya joroko rabasakaya ramanda ramando roko janda ramasokora janda ramasokora. Ninaona kuna watu tisa, ninaona watu tisa. Mungu ananiambia ya kwamba hawajawahi kuheshimika kwenye maisha yao wala kwenye familia zao. Hakuna mtu anayeheshimika. Ni kwa sababu waliwekewa kamba, ni kwa sababu waliwekewa kamba. Mungu ananiambia anaachilia nyota ya alfajiri juu yao, anaachilia nyota ya adhuria, anaachilia nyota ya alfajiri juu yao. Na hiyo nyota ya alfajiri inaachilia mwangaza, inaachilia mwangaza, inaachilia mwangaza, inaachilia mwangaza, inaachilia mwangaza, inaachilia mwangaza, inaachilia mwangaza. Hawa watu tisa, ninaona mwanga kwenye mapaji yao ya uso, ninaona mwanga kwenye mapaji yao ya uso, na ndani ya vifua vyao wanasikia maumivu makali. Ni kwa sababu they have to deliver. Lazima wazae kilichopo ndani yao kwa ajili ya mwezi wa 10. Nitasema mara tatu, push, push, push. Alafu what is inside you kitatoka, kitatoka, kitatoka. Mara ya kwanza, sukuma, push, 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 wasaidie hao, push. Kuna mtu kule nyuma Mungu anamhudumia sana. Push. Mara ya kwanza, mara ya kwanza, hapa mkono wangu ulipo hapa, kuna mabinti watatu hapa, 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 hapa. Kuna uchungu unaosikia ndani, tunaita labor pain for your miracle. Labor pain, tunaita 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 labor pain. Utashindwa kukaa kwenye iko kiti.
Utashindwa kukaa kwenye hiko kitu. Ninapoita uchungu wa mara ya pili, kilichopo ndani yako, kilichobeba utambulisho wako, ndio iko kitakusukuma hapo, ndio iko kitakusukuma hapo, ndio iko kitakusukuma hapo. Mara ya pili, mara ya pili, mara ya pili, sukuma, sukuma, push, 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 push. Yes. Mara ya pili, kuna watu wanasukuma vitu vyao. Kuna watu wanasukuma vitu vyao. Mara ya pili, kabla sijafanya mass prayer. Mara ya pili, mara ya pili, ninaona nyota inang'aa. Ninaona malaika anang'alisha nyota ya mtu kwenye paji la uso. Asaidiwe pale. Yes. Ninaona malaika, malaika. Na inapofika saa ya malaika, malaika huinua watu wanyanyuke. Watu na pa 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 pa. Naona malaika ananyanyua watu. Kuna mtu nasikia tu kusugua paji lako la uso. Kuna mtu nasikia tu kusugua paji lako la uso. Kuna mtu nasikia tu kusugua paji lako la uso. Kuna mtu nasikia tu kusugua paji lako la uso. Kuna mtu nasikia tu kusugua paji lako la uso. Kuna mtu nasikia tu kusugua paji lako la uso. Kuna kitu kinazaliwa. Kuna kitu kinazaliwa. Kuna kitu kinazaliwa. Ninaona kuna mtu barua yake inaachiliwa ofisini. Ninaona kuna mtu barua yake anaondolewa kwenye kukaimu. Anaondolewa kwenye kukaimu. Ninaona kuna mtu barua yake inaachiliwa. Oktoba, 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 Oktoba. Mwezi wa 10, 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 mwezi wa 10. Mungu, najua umenituma leo kwa ajili ya watu ambao muda wao wa kuzaa umepita. Muda wao wa kuzaa umepita. Muda wao wa kuzaa umepita. Ungetaka wazae mwezi wa 9, ungenipa ili neno mwezi wa 9, kwa sababu nilikuwa nao mwezi wa 9 wote, lakini umenipa mwezi wa 10 kwa sababu muda umezidi, muda umezidi, muda umezidi. Waliwekewa vipimo na muda wao ukazidi. Haya sasa, wale ambao ongezeko lao limepita muda wake wanatakiwa wazae ili wapate umiliki. Mara ya tatu na ya mwisho, ya tatu, ya tatu, ya tatu. Push, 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 push. Ninaona karatasi, na hizi ni official document kabisa. Hizi ni official document za mtu, na naona jina la mtu linaanziwa na M, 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 M. Jina la mtu linaanziwa na M. Naona jina linaanziwa na M, ni jina linaanziwa na C, jina linaanziwa na E, na R, na P. Ninaona hayo majina na naona pepa zao zinaachiliwa, karatasi zao zinaachiliwa, karatasi zao zinaachiliwa, karatasi zao zinaachiliwa, zinaachiliwa hizo pepa, hizo pepa zinaachiliwa. Ninaona jina la J, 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 linaanziwa na J, linaanziwa na J. Karatasi zake zinaachiliwa, pepa zinaachiliwa, pepa zinaachiliwa, pepa zinaachiliwa, pepa zinaachiliwa. I create a way. Naifungua hiyo njia. Wanaotuangalia kwa njia online, naifungua hiyo njia, naifungua hiyo njia, naifungua hiyo njia, naifungua hiyo njia, naifungua hiyo njia. Karatasi zako orabashataya. Ninaona karatasi yenye bibi na bwana, ninaona document yenye bibi na bwana, na Mungu ananiambia Alivyowadesign kwenye familia yenu ni mbarikiwe ndani ya serikali, ndani ya serikali. Ninaona picha ya bibi na bwana kwenye hiyo barua, na Roho Mtakatifu ananiambia baraka zenu ziko ndani ya utumishi wenu kwenye serikali, lakini kuna kitu kimekuwa kinazuia. Na ziachilie hizo karatasi sasa, wanaachilia hizo karatasi sasa, wana release hizo papers, wana release hizo papers, wana release hizo papers, wana release hizo papers. Ninaona kitu kama, ninaona rifti, ninaona rifti imeandikwa zero ground. Ninaona rifti, alafu kwenye hilo jengo ninaona jengo paka ghorofa ya 8, alafu Roho Mtakatifu ananiambia nibonyeze namba 8, na nitakapobonyeza namba 8 kuna mtu amezaliwa tarehe 8 au mwezi wa 8, na ndani yake kuna ukuu uliozuiliwa. I press the button right now. I press the button right now. Go where you belong. Go where you belong. Go where you belong. Nenda unakostahili. Nenda unakostahili. Nenda unakostahili. Simama hapo ulipo, walioko kwenye viti. Simama hapo ulipo. Walioko mbele, Mungu anaendelea kuwahudumia. I feel the anointing. Nataka niondoke nikiwa empty. Sharabuzaya. Nyosha mkono wako unaotumia kuandika. Nyosha mkono wako unaotumia kuandika. Kuna watu wanahitaji tu mbingu ziachilie approval. Kuna watu ni mbingu zinatakiwa ziachilie approval juu ya matumbo yao ya uzazi, juu ya uchumi wao, juu ya kazi za mikono yao. Nyosha tu. Nyosha tu. Nyosha tu. My brother, una ukuu mkubwa sana ndani yako. You are a leader. You are a leader. You are a leader. Ila kuna kamba mama yako aliwekewa wakati ukiwa tumboni. I disconnect you. I disconnect you. I disconnect you. Kuna watu waliwekewa kamba, walipimwa toka walipokuwa tumboni. Maandiko yanasema waliwekwa wakfu wakiwa tumboni. Kuna watu Mungu waliweka wakfu, ila madhabahu za familia ziliingilia kati, zikawaondoa, zikawaondoa. Na as I speak right now, naondoa hizo kamba, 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 hizo kamba, hizo kamba, hizo kamba, hizo kamba za kupima, hizo kamba zilizowapima, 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 hizo kamba zilizowapima. Nyosha tu mkono wako juu. Landarane. My Jesus, my Father. Here we are, my Lord. Baba, tunaenda kwa nani ajuaye thamani yetu kama si wewe? Nani ajuaye nguvu yetu kama si wewe? Nani ajuaye thamani yetu zaidi yako wewe? Wewe ndio ujuaye thamani yetu. Wewe ndio ujuaye kwa nini ulituweka miezi 9 na kwa nini mimba haikutoka. Wewe ndio unajua. Ndio maana pamoja na vita, pamoja na kupita kwenye maji ya moto, pamoja na kupita kwenye mafuriko ya kutumaliza, lakini bado ulitushikilia. Pamoja na kupita kwenye aibu na fedheha, lakini bado ulitushikilia. Ni kwa sababu unajua thamani yetu, unajua ubora wetu. Mungu wa haki, waliozuiliwa ongezeko kwa heshima kuondolewa kazini kwao, Walioondolewa heshima kwenye kazi, walioondolewa heshima kwenye kazi, walioshushwa badala ya kupandishwa, walioshushwa badala ya kupandishwa, wanaopaswa kupandishwa madaraja, wanaopaswa kupandishwa mishahara, wanaopaswa kupandishwa madaraja, wanaopaswa kubadilishiwa nafasi, wabadilishiwe sasa, wabadilishiwe sasa, wabadilishiwe sasa, wabadilishiwe sasa, wabadilishiwe sasa. Wanaostahili kubadilishiwa nafasi, wanaostahili kubadilishiwa nafasi, Approval ziachiliwe, approval ziachiliwe, approval ziachiliwe, approval ziachiliwe, approval ziachiliwe. Wanaofanya kazi bila mikataba, wale wanaofanya kazi bila mikataba, mikataba yao iachiliwe, mikataba yao iachiliwe, mikataba yao iachiliwe. Jaraba rimasokota yabosa tayade keti yabosa rata rimasa jinarade ribababo teradaya. Sema kwa jina la Yesu. Tamka jina lako mara tatu. Mara ya kwanza litamka jina lako. Mara ya pili sema kwa jina la Yesu, popote jina langu lilipopimwa na ongezeko likazuiliwa, jina langu liachiliwe, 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 jina langu liachiliwe. Popote jina langu lilipopimwa na ongezeko kazuiliwa, jina langu liachiliwe kwa habari ya ongezeko, kwa habari ya umiliki, kule kwenye umiliki wangu, kule kwenye umiliki wangu, kwa jina la Yesu. Listen, Israel ilifika wakati wa kutoka. Farao alishindwa kuwaruhusu, lakini baadaye aliwaruhusu. Kuna watu hapa tayari Farao amekuruhusu utoke, lakini anakufuatilia nyuma ili akurudishe kwenye utumwa wake. Lakini Biblia inasema alipofikia mahali pa kuvuka, Mungu aliweka giza. Na kwa kuwa ulikuwa ni usiku, ni giza, Mungu akatengeneza nuru. Na alipotengeneza nuru, jeshi la Misri na la Waisraeli yalikuwa yako karibu, lakini Musa alipiga ile bahari, bahari kagawanyika, wakapita bahari ya Shamu usiku kucha na nuru ikimulika. Kuna watu hapa, ombi hili linaloenda kuongoza hapa, nikiwa nimeshika fimbo, wanaenda kupita mahali ambako macho yao hayajawahi kuona wala masikio yao hayajawahi kusikia. I know this God anapoamrisha kitu lazima kikamilike. Sema kwa jina la Yesu, katikati ya bahari, katikati ya bahari, mahali ambako hakuna njia, mahali ambako hakuna njia, mahali ambako hakuna njia, ile nuru ya Bwana, ile nuru ya Bwana inimulikie. Na kwa kuwa Musa amepewa neno kwa habari ya ongezeko, kwa habari ya kumiliki, kwa habari ya kumiliki, na mimi leo kwenye kila eneo ambalo sijawahi kumiliki, sijawahi kuwaza, hata nikiwaza ninashindwa kwa sababu ya hali nilionayo. Lakini mwezi wa 10, sikia neno la Bwana, nuru ya Bwana iangaze, njia itengenezeke, njia itengenezeke, nivuke sasa, nivuke sasa, nivuke sasa, nivuke sasa. Shataradea, omba, omba, omba. Na mimi nimeishika fimbo, naipiga hiyo barabara sasa, naipiga hiyo barabara sasa, naipiga hiyo barabara sasa, naipiga hiyo barabara sasa. Inagawanyika, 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 inagawanyika hiyo barabara, inagawanyika hiyo barabara. Once napoweka mkono juu yako, something new is happening. Barabara, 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 go where you belong. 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 Nenda unakostahili. Barabara itengenezeke sasa. Barabara itengenezeke sasa. Go where you belong. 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 Hikaramasandara. Go where you belong. Naposema rudi unakostahili kwenye eneo lako, something is happening. Omba. Go where you belong. Once I touch you, something must be happening. Napokugusa kila kitu kinafanyika. Napokugusa, wasaidie hawa. Muwe sharp. I feel the power. I feel the power. Go where you belong. Go where you belong. Because you love God. Because you love God. Mungu anaipeleka familia yako. Because you love him, because you love him. La la la, praise and worship, mwende pale mbele muimbe. Nakapokuwa napita Mungu akiweka neno ndani yangu nitakwambia. Praise and worship, naomba pale mbele. Muimbe vinakamilika, muimbe vinakamilika. Mkaimbe vinakamilika. Praise and worship, mwende pale mbele. Muimbe vinakamilika. Go where you belong, nenda unakostahili. Go where you belong. Nenda unakostahili. Barabara inatengenezeka. I see the way. I see your way. Nimeshika mimi fimbo. I see your way. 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 Naiona hiyo barabara yako. Naona unapita sasa. Naona unapita sasa. Ninaona unapita sasa. Once I touch you, naona unapita, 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 unakimbia kwa haraka. Ninaona watu wanapita kwa mbio za farasi. Ninaona kuna watu wanapita kwa mbio za farasi. Ninaona kuna watu wanapita kwa mbio za farasi. Yes, mama, Mungu anakuondolea huo ugonjwa. Hautakuwa, hautakuwa. Naona ugonjwa wa kuchanganyikiwa, hautakuwa, hautakuwa, hautoki. Go where you belong. Nenda unakostahili. Nenda unakostahili, nenda unakostahili. Nenda unakostahili. Havitakufa tena. Nenda unakostahili. Nenda unakostahili. Nenda unakostahili. Go where you belong. I open your way. Naifungua hiyo njia. Naifungua hiyo njia. Naifungua, naifungua, naifungua. Mungu anaweka jina lako ndani yao. Robobo sata jara. Go where you belong. No more rejection. Nenda unakostahili sasa. Nenda unakostahili. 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 Go where you belong. I open your way. I open your way. I open your way. I open your way. Roho kataliwe inaondoka. Roho kataliwe inaondoka. I open your way. Naifungua njia yako. Vinakamilika, vinakamilika. Zarade, zarade, zarade.
Sijui utendavyo,
Go where you belong.
kile nachojua ukiamlisha
Nenda kule unakostahili. Nenda kule unakostahili. Nenda kule unakostahili. Nenda kule unakostahili. I release this power.
vinakamilika, sijui utendavyo,
Nenda kule unakostahili. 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 Jarare.
ufanyavyo, sijui utendavyo, kile ninachojua
Nenda kule unakostahili.
ukiamlisha vinakamilika. Sijui utendavyo, Unaweza yote. Baba, unaweza yote.
Simama hapo ulipo, simama. Simama. Nyosha mkono wako juu. Nasikia wimbo wa ushindi ndani yangu. Nasikia wimbo wa ushindi. Na Roho Mtakatifu ananiambia kila aliyoko hapa aliyesikia hii sauti, sema tu asante Yesu, asante Yesu. Ghafla kwenye kusema tu asante Yesu, kuna namna kitu Mungu atafanya kwako. Sema tu asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante. Endelea tu kusema, endelea tu kusema. Unaposema hivyo nguvu za Mungu zitashuka hapo ulipo. Kuna kitu kinafanyika. Sababu naona Mungu anaandaa nafasi yako. Naona malaika wameenda mahali ambako unastahili. Ninaona malaika wametangulia mbele yako kwa utisho. Ninaona malaika wametangulia mbele yako kwa utisho. Ninaona kuna familia inaondolewa madeni hapa. Ninaona ametangulia mbele. Angels, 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 angels. Naona malaika wamekushika mkono. Wengine wametangulia kwenye eneo lako. Yeah, go where you belong. Go where you belong. Go where you belong. Ninaona kuna watu wanatoka kwenye cage. Ninaona watu wanatoka kwenye keji za chuma. Ninaona watu wanatoka kwenye keji za chuma. Na ninavyoona hawa watu wanaotoka kwenye keji za chuma hawatoki mikono mitupu, wanatoka na dhahabu zao, wanatoka na vitu vyao vya thamani, wanatoka na vitu vyao vya thamani, wanatoka na vitu vyao vya thamani. Unatoka, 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 unatoka. Biblia inasema ilipokuwa mwezi wa 10, maji yakapunguka, vilele vya milima vikaonekanika. My Jesus, I prophesy, natabiri juu yako sasa. Na whatever anachokizungumza Mungu anafuatilia neno lake. Maandiko yanasema yeye hufuatilia neno lake ili alitimilize. Kuna watu rabo shara re rabo ze ya ra ra re raboza ya dera. Ninaona vilele vya milima na maji yameondoka kwenye vilele vya milima na milima inaonekana. Kuna watu wanapanda vileleni sasa. Kuna watu Mungu anaweka vileleni sasa. Kuna watu Mungu anaweka vileleni sasa kwenye kazi za mikono yao, kwenye kazi za mikono yao. Hiyo barua inapitishwa, unapata hiyo nafasi, anabadilishiwa kituo cha kazi. Yatera rabase kora bosa yada rea robo. Mwezi wa 10, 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 na maji yakapunguka, vilele vya milima vikaonekana. Nenda ukaonekanike, nenda ukaonekanike, nenda ukaonekanike, wakakutafute, nenda ukaonekanike. Robo bo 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 bo. Nenda ukaonekanike, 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 biashara ikaonekanike, kazi ikaonekanike, afya ikaonekanike, uzao ukaonekanike, kukajenge nyumba. Watu wanaachiliwa neema ya kujenga nyumba hapa. Kuna neema ya kujenga nyumba, ukajenge nyumba, ukazijenge. Mungu akamwambia Ukamwambia yule mtu Yerusalemu itakaliwa na watu, na hakuna ukuta utakaoweza kujengwa. Na mimi natangaza kuanzia mwezi huu wa 10, hakuna ukuta utakaosimama mbele yako. Hakuna ukuta utakaosimama mbele yako. Hakuna ukuta utakaosimama mbele yako. Sio ukuta wa magonjwa, sio ukuta wa madeni, sio ukuta wa mateso. Hakuna ukuta wa aibu juu yako. Hakuna ukuta wa fedheha juu yako. Hakuna ukuta wowote utakaojengwa. Akamwambia Yerusalemu utakaliwa na watu, maana yake hapata kuwepo na mauti. Na mimi natangaza juu ya nyumba yako, hautazika, hautazika. Misiba haitakuwepo kwenye nyumba yako, mauti haitakuwepo kwenye nyumba yako. Iwe ni mauti ya mwili, magonjwa hayatawaua, kansa haitawaua, kisukari haitawaua, magonjwa ya moyo hayatawaua, magonjwa ya uviko hayatawaua. Robo satararea. Maandiko yanasema na mifugo itaongezeka, itakuwa na wingi. Mifugo ilikuwa inawakilisha utajiri na heshima. Na mimi natangaza kuanzia sasa, nenda upige mbio za heshima na utajiri. Heshima na utajiri ni mali yako. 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 Biblia inasema nami nitachimbua zile hazina zilizofichwa gizani. Na mimi natangaza juu yako mwezi huu wa 10, kila hazina yako ije mikononi mwako. Hazina ije mikononi mwako. Hazina ya biashara mikononi mwako. Hazina ya uchumi mikononi mwako. Hazina ya ajira mikononi mwako. Hazina ile je kwenye mikono yako. Bathsheba aligundua mwanae anapaswa kuwa mfalme. Akaenda kwa mfalme. Mfalme akaita nabii. Nabii akamiminia mafuta Suleiman. Suleiman akawa mfalme. Na mimi natangaza, ninasimama nikiwa na mafuta. Nasimama nikiwa na mafuta. Popote unakostahili uketi kwenye nafasi na kumiminia haya mafuta juu yako, yaingie paka ndani yako. Imagine, asiyestahili alitangazwa kuwa mfalme, na aliyestahili hakujua hata kama anatakiwa kuwa mfalme. Popote palipo na haki yako, popote palipo na haki yako, popote palipo na nafasi yako, hata kama umekwisha tangaza mtu, hata kama unapotakiwa kwenda kukaa, kuna mtu amekwisha kaa. Uko upako unaovunja kanuni, upako uvunje kanuni sasa. Na mimina mafuta juu yako, yaende kwa mtu anayetakiwa kuweke kwenye eneo lako. Nenda kwenye eneo lako, mafuta ya kupeleke, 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 mafuta ya kupeleke. Wale wakoma walikaa wakasema tutakufa na njaa, wakachukua hatua. Kishindo chao kikafungua maeneo. Na mimi natangaza na naweka upako wa kishindo kwenye hatua zako. Kuanzia leo hii, muda huu unaozungumza, kishindo chako kikawasababisha waondoke kwenye ndoa yako, kwenye uchumi wako, kwenye kazi yako, kwa watoto wako. Mungu anakupa kishindo. Mungu anaweka kishindo kwenye miguu yako. Mungu anaweka kishindo kwenye miguu yako. Lile jeshi la Sama waliposikia tu kishindo wakaondoka. Wale wakoma wakaingia, wakara, wakatawala. Kwa kishindo chako wanaondoka. Kwa kishindo chako wanaondoka. Receive that anointing. Pokea hiyo nguvu. Kwa kishindo waondoke. Nyosha mikono yako mbele yote, ishara ya kupokea hivi.
Biblia inasema kwa kitambo kidogo nilikuacha, lakini kwa rehema nyingi nalikukusanya tena. Ninaona watu mikono yao ikikusanya, ikikusanya. Na naona vitu vya thamani. I see stones, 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 mawe ya thamani unayakusanya, unayakusanya. Mwezi huu wa 10, nenda ukakusanye, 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 nenda ukakusanye. I see accumulation, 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 accumulation. Ninaona Mungu akiweka wazo kwa mtu, na hilo wazo Mungu analoweka kwa mtu anaweka na jina lako, anaweka na jina lako, na CV yako, na CV ya kampuni yako, na jina la kampuni yako. And then I see wakikutafuta. That utisho, utisho wa Mungu uwe juu yako. Once watakapokutana na wewe, ule utisho useme kwa niaba yako. Ule utisho useme kwa niaba yako. Bwana akubarikie na akulinde. Bwana akuangazie nuru ya uso wake na Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Pigie Bwana Yesu makofi. Hajatosha, mpigie Bwana Yesu makofi.